Sikilize. Mimi kuwa unachukua muda wangu kuniona mimi kama sina shughuli za kufanya, mimi nikikaa kwenye kahawa pale huwa mimi ndo mtu pekee ninayesikilizwa kwa sababu nina ujuzi na maarifa.
Mm.
Vingi navijua.
Ah, hiyo naelewa, lakini ni mpaka nikakushtua ni kwamba sio kama na
Wewe hujanishtua, umeniita.
Mpaka nimekuita.
Kumshtua mtu, wai! Hiyo ndio unakuwa umemshtua.
Ah, okay.
Lakini ukiniambia hivi njoo kwenye mazungumzo na kuja nikakaa na kuzungumza hapa, hujanishtua.
Mm.
Umeniomba kikao.
Kikao.
Wazungu wanasema some meeting.
Na sio kikao, ni jambo tu la muda mfupi ambalo nitaka tu kama kushauri.
Ulitaka basi gaili kama ulitaka na utaki kuendelea.
Eh. Ah, so ni gaili, yani unajua nataka nishauri tu, nishauri.
Sasa si ulitaka au unataka shauri. Lakini sasa kwenye kushauri kuna mawili: kukubaliwa ushauri wako ama kukataliwa ushauri wako.
Mm. Mm.
Lazima ujipange kwa hilo.
Ah.
Usishauri kulazimisha.
Ah, naelewa, ndo maana hiyo.
Kwa lazima uelewe hivyo vitu viwili vinategemea kipi kitaanza.
Mm. Na mimi sinatoa tu ushauri, yaani iwe ndio au hapana, inakuwa haina madhara kwangu, ila unajua nilikuwa nimekaa hapa nimekaa hapa naangalia nyumba.
Ah, sawa. Kwangu.
Sasa kila nikipiga window akili yangu unaona kabisa kuna vitu havijakaa sawa. Kuna vitu havijakaa sawa, ndio maana nikasema nitapata wasaa wa kukaa na baba mwenye nyumba, wangalau nijaribu kumwambia bwana, kuna sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani ajaribu kuchange, umeona? Aha, kwa sababu hii nyumba si yako.
Ndio.
Hii nyumba yako na sisi ni wapangaji.
Ndio. Kabisa.
Umeona bwana? Na mimi bwana na kaka zangu mainjinia na nini, kwa kuna vitu nikiona
Unakuwa kama unawaombea kazi.
yaani kuna kutokana na kukaa kaa nao kwa kuna kitu nikiona hivi naona hapa kuna upungufu, yaani nikiangalia hii nyumba naona hii nyumba ina upungufu, ehe,
Okay. Ndio. Kwa hiyo ulivyoangalia nyumba yangu mimi ina upungufu.
mkubwa, ina upungufu mkubwa sana. Kwanza ukiangalia hata kwenye engo zilizopigwa na mafundi, sijajua mafundi gani ambao wewe umewatumia, ila ni watu ambao wametumia unprofessional.
Okay. Ani professional.
Kuanzia ukuta jinsi ulivyopigwa unaonekana kuna sehemu umepinda, kuna sehemu umenyooka.
Ndio. We mchambuzi wa maisha ya watu, eh?
Eh?
We ni mchambuzi wa maisha ya watu.
Ah, hapana. Yaani mimi nilicho suggest, kwanza hata rangi ya nyumba ingebadilishwa, umeona eh? Au na ule mfumo wa bati.
Basi sawa, sawa. Mimi unajua unavyokuja ndo ninavyokupokea. Sawa sawa.
Sio kwa ubaya.
Na hili swala si tunaongea kama familia, aliko kwenye ubaya.
Sio kwa ubaya. Sababu
We mara kwanza ulikuwa unakaa wapi?
mimi mashariki
Kipunguni.
Kipunguni nakaa kule, sema uwanja wa ndege walivyokuja wakahamisha hamisha pale watu na nini, mi ndo nikaja Kipunguni pale.
Ulikuwa unakaa Mashariki Kipunguni. Nyumba nzuri mpaka mradi uje watu watoe makaburi au ndege wakitaka waongeze viwanja ndio kuna nyumba nzuri inatengenezwa.
Ah, mi kuwa nakaa nyumba ya kawaida.
Sio nyumba kawaida, hamna nyumba nzuri kule.
Nyumba
Mimi napajua kule. Mchanga mwingi. Nyumba nzuri, nyumba nzuri hamna. Nyumba nzuri hamna. Nyumba nzuri hamna.
mashariki.
Napajua vizuri mimi.
Ah, mi nilipokuwa nakaa, ah, mbona papo fresh kweli, papo fresh.
Kawaida. Sio fresh, kawaida. Sehemu ulikuwa unakaa hata plaster haijapigwa. Ndio.
Ah, mimi ndo maana nikasema
Sasa labda na mimi nikwambie kitu kimoja. Maana yangu iko hivi. Wewe unajua tofali bei gani?
Tofali si 100 sijui 50 sijui, sijajua huko unanili vizuri.
Aha, basi sawa, naomba nikujuze. Tofali moja mpaka lifike site 1200.
Tofali moja.
Tofali mpaka lifike site 1200. Na inategemea kiwanja umenunua wapi. Kwa hapa tulipo sisi, kiwanja bila milioni 15, 20 hujapata 20 kwa 20. Ila sasa kama unaenda Mbande Kisewe, kama unaenda wapi Msongola, kule viwanja unapata kwa milioni 5. Hiyo sasa mita 300. Sawa sawa, eh? Siku ya mita 300 unapata milioni 5. Sasa ukishapata milioni 5, kuna watu wanakuja pale kupima nyumba itakaaje, watu wa ramani hao. Zenu watakuja wataanza kuchimba foundation.
Kuchimba peke yake msingi hapo ina cost 1,500,000 mpaka 700,000 kama unapata watu ambao tamaa hawana na nyumba ni kubwa. Sawa sawa eh? Ehe. Sasa tofali chini zinaweza zikaenda 1500 mpaka 1700 hizo chini kwa ajili ya msingi.
Chini.
Alafu hapo inahitaji mkanda.
Mkanda nani?
Kokoto hapo lori 2 mpaka 3. Lori moja 300,000 la kokoto. Hapo bado mchanga. Mchanga inategemea 300,000.
Yaani kokoto peke yake 300,000.
Kwa hiyo inategemea mchanga unauchukulia wapi. Kama hapo hapo unaweza kupata mchanga sawa, lakini kama mchanga wa kununua 250,000 mpaka 300,000. Hilo moja. Na inategemea, kuna muda anakuja mawili, kuna muda anakuja matatu. Kwa hiyo kwenye msingi peke yake unaweza kujikuta milioni 7 haipo. Hapo hujapandisha za kusimama. Umeelewa eh? Kwa hiyo nyumba amna mpaka inakuja kumalizika si chini ya milioni 25, 28. Na hapo unakuwa hujafanya finishing, umejenga boma na mabati. Gypsum hakuna, fascia board hakuna, paving hakuna, yani vitu vingi hakuna. Sawa sawa. Sasa wewe mtu ambaye unakaa chumba cha 45,000 unaanza kusema engo ya ukuta imekosewa, rangi iliyopigwa sio nzuri. Wewe unajua ndo ya rangi shilingi ngapi? Rangi hizi za magumashi 25,000, 20,000, lakini rangi nilopiga mimi ndo moja 180,000.
Mimi ni maono tu, nimeongea maono.
Ndio na mimi nakuelekeza kwenye maono yako. Yaani nakuelekeza kwenye maono yako.
Sababu
Unajua maono msitake kufanya kama mnaota, mkiamka nyinyi mnakuwa motivation speaker kwamba watu watakiwa wafanye hivi, watu watakiwa wapambane vile, kipindi ambacho wewe hujui mapambano yakoje. Mimi nakuelekeza ile namna ya kupambana. Sawa sawa.
Yeah.
Wewe kwa umri wako ulivyofikia hapo sio mtu wa kukaa chumba kimoja. Wewe utakiwa upange chumba na sebule, ila kwa sababu 150,000 huwezi. Sasa umeona hiyo 150,000? Hiyo ni niu. Unaijua Nilu, mfuko wa Nilu? Mmoja. Na ili parekebishwe hapo unapozungumza inatakiwa mifuko 150.
Lakini
Lakini nini?
mimi sijaongea kwa ubaya, na kama ulivyosema ushauri unapokelewa na unakataliwa.
Na mimi nazungumza si kwa ubaya. Na mimi sijazungumza kwa ubaya. Na mimi nazungumza tu.
Yaani mimi nilivyoona hii
Wewe unafanya biashara gani? Wewe unafanya biashara gani?
Mimi kuna muda nauza pweza, kuna yani naangalia na biashara gani ambayo
Umeona? Deiwaka. Yaani una sio unaangalia, hauna shughuli maalumu, yaani wewe mtu wa kupewa ganji, si ndio? Si ndio useme?
Yaani mimi huwaga na
Wewe mtu wa kupewa ganji, si ndio? Sema hivyo una shughuli maalum. Sasa unapokuwa una shughuli maalum, usitake kutengeneza namna mbaya ya mtu kukuchukia. Sawa?
Yaani
Mtu nisikilize, kitu kibaya ama kizuri kinatakiwa kivutie machoni mwako. Sawa sawa? Hapa sio kwako. Hapa kwangu. Nimepaka rangi mimi, nimeipenda. Namna ya nyumba ilivyotengenezwa ni mimi ndo mchoro nilioutaka. Wewe umekuja kupanga chumba, sio kuiangalia muonekano wa nyumba yangu. Wewe unataka uuze, ndio nami nakuuliza unataka uuze, sio kwa ubaya.
sio kwa ubaya, lakini
Sasa kwa nini? Yaani kitu kilichokukaa ukaangalia engo za nyumba. Kwa hiyo una mpaka wangu mimi mwisho wapi?
mimi najua basi.
Wewe tapeli eh?
Hamna.
Tapeli.
Hamna.
Ah, sawa. Sasa basi mimi mwenzio uwaga anasema hivi, mimi mtu yoyote anayeniletea ujinga mimi nakuwa mjinga kuzidi yeye. Sasa haya, wewe unatakiwa uhame sasa. Hapa unahama.
Sasa kwa nini tena?
Unahama. Kwa nini vipi? Mimi nimeamua nyumba yangu unanipangia vipi? Hiyo ndo tofauti sasa, kutaka kujua mwanaume mmoja ndo hiyo. Kama unataka tubishane. Ila mimi ndo nishasema sasa unahama, na ninavyosema nahama, yani namaanisha hivi, hivi tunavyozungumza nikikupa mgongo wewe unatakiwa utoe vitu vyako vyote nje.
Ila bado mwezi mmoja bwana mzee wangu, mwezi mmoja.
Kwa bado sasa wewe bado mwezi mmoja, ila umeamua kunitukana mimi mwenye nyumba. Ni kuchukulia hatua gani? Unataka tusumbuane mahakamani? Unataka niende polisi? Kwa sababu nikienda polisi wewe una kesi nyingi. Kwa sababu mimi sikuelewi, kuna muda tu unakujaga na Wasomali usiku. Sasa mimi naweza kuyasema yote hayo. Kwa hiyo ili tumalizane kiustaarabu bila kelele, nenda toa vitu vyako. Kama utakuwa mkaidi utakuta nimefungua.